Wenge wewe.
Sikia. Tunashukuru kwa kutusumbua. Tena hapa naomba flash.
Fanya haraka wewe, fanya haraka, acha kuzingua.
Mimi sijui kuhusu flash.
Acha tarabu, weka flash.
Kweli tena niachieni, mimi sijui kuhusu flash, niachieni basi.
Wewe.
Hapana, niachie wewe. Niachie. Nisaidie. Nisaidie.
Kama nani?
Naomba unisaidie.
Kwa kwanza wewe binti kwanza.
Ameondoka.
Ameondokaje mwanangu? Hivi hiyo bata nini? Pita hivi fata. Na wewe tapu. Tunashukuru kwa kutusumbua. Tena hapa naomba flash.
Fanya haraka wewe, fanya haraka.
Oh, issue ikoje?
Yule binti tumemnasa mzazi.
Leteni flash.
Hapo kwenye flash ndio kwenye muziki mzazi.
Unauma maneno nini? Kinachotakiwa ni flash.
Ngoja nikupange. Yule binti tumemnasa mzazi. Unaona bana? Yaani tu kishetani shetani, unaona bana mimi nakupanga. Ile kishetani tu kuna chizi katokea mwanangu. Anagonga mkono dunia 660 mzazi. Unaona?
Unataka kuniambia hujaja na flash?
Mwanangu mimi naongea Kichina hapo mwanangu eh. Dakika za mwisho unakuja kuona mimi naimba taarabu mo. Mwisho ikoje mimi nakupanga mara mwisho. Demu tumemnasa. Ile kinoma hii tukamnasa. Dakika za mwisho dunia 60 katokea chizi mwanangu anagonga mkono hatari. Chizi. Chizi mjomba. Mwanangu siye kuona, siye kuona.
Wanangu, tulieni kwanza baridi. Hili swala sisi sote, swala kwako, swala wewe, swala kwangu, tulifanya wote. Sasa hapa inatakiwa kujua tunalisovuje. Chizi kitu gani?
Usichukulie poa babu, hiyo chizi hafai. Anapiga mkono dunia sita. Sijui ni Mchina, sijui ni Mjapani, hafai. Usema kukutana na muziki.
Oh, hebu acheni kupiga kelele. Alafu mnajua dogo bado nimemuhifadhi mla, alafu mnafanya mambo ya ajabu ajabu hapa. Nikishamwachia pala akaondoka tumeisha wote. Mimi na mzigo nitatoweka hapa niondoke, alafu mbaki mnasota. Fanyeni uzembe.
Ah, mwanangu unazingua sasa kwa sababu mwanangu una vyombo. Ile una hela ile kinomo na unaweza kufanya kitu chochote kile mwanangu. Sio nyoa uni vile vile, usitupeleke kiuni. Unaona bana? Hizi kisa hivyo vibuku mbili mbili vyako unakuja kututisha amani hapa tutukimbia. Ile kesi ni ya wote mzee.
Kizingua mimi nitachinja.
Umeelewana?
Mzigo si ninao mimi na mzigo.
Acha ubisho, hela sio tatizo.
Mtabaki mnang'ang'aa tu hapa, mtadakwa nyie.
Oya wajuba, tusitabiane kuhusu pesa. Issue ipatikane flash. Au vipi?
Fresh mwanangu, nasema ukweli. Huo ndio mchongo.
Wasikilizeni niwaambie. Unajua hii issue sio yangu peke yangu, si ndio? Hii issue ni ya wote. Kinachotakiwa flash ipatikane. Tofauti na hivyo wana tutatorokana.
Wewe unazingua mshikaji wangu, mimi nakupanga, mimi nakwambia ukweli na nakuchana kabisa hiyo mizinguo unaoleta hiyo kijiweni hapa.
Kisha mwanangu.
Kisa vihela vyako nakuja kutuzingua sisi mandazi.
Anafeli huyo, anafeli.
Wauni, usimuone kama watu wengine.
Anakuwa na feli rafiki.
Akizingua tunamkaushia afu sisi tunapita hivi uongo.
Hapo sikia, huyo jamaa alikuwa
Alafu mwanangu kausha usiongee. Wewe ndio umesababisha hii sio yote. Sisi tu mzigo tushakamata mwanangu. Ile mtu tushamkamata. Alafu dakika za mwisho nakuja kudamisha mwana unaachana sisi.
Hayo ndio huwa siyapendi mimi. Maneno ya kubishana bishana huwa ndio huwa simaindi.
Alafu naye mtoto wa mambo, mtoto wa mambo tumekaa hapa kwa para lako tumekaa hapa.
Nakuaje?
Martin, kwani nitakaa hapa mpaka lini?
Mpaka pale nitakapopata flash ndio utatoka.
Unadhani mambo yetu tutaficha mpaka lini? Labda isipatike kutoka.
Sikiliza dogo, ukupaswa kufuatilia mambo yangu. Kihelehele chako ndio kimekufikisha hapa.
Kumbuka Martin, kila kitu kina mwanzo na mwisho. Na hili litakuwa na mwisho wake tu.
Je, kusomea sheria sio kila mtu utamsaidia, vingine viache vipite.
Eti sheria imwache mwenye hatia na sheria inadili na mwenye hatia. Siku zote toka ulikuwa mtoto mdogo ulikuwa mwenye jeuri, kiburi, dharau, mwizi mwizi ambaye hata una heshima yote ile.
Acha ujinga Jay. Sikiliza nikwambie dogo, usinifundishe maisha. Sawa? Elimu ulionayo ni ya kwako, hainihusu, sawa? Afu fuata mambo yako, usifuate mambo yangu.
Brother, siwezi kufumbia macho upuuzi unaofanya. Angalia mimi uone wako hivi. Umekuwa mtu wa kukaa nyumbani, kuchezea hela za nyumbani, unatumia rafu na marafiki zako. Kazi kuvuta bangi. Ungekuwa na biashara.
Nyamaza!
Nyamaza eti nikwambie ukweli uliopo.
Kuliko nataka kuongea tu.
Unakaa nyumbani kwa nini mali za baba tu?
Sasa nakwambia acha kufuatilia maisha yangu, sawa?
Sifuate nini? Sifuate nini? Sifuate nini? Unakaa nyumbani kwa mali za baba.
Hakikisha njaa inamsaga ndo naomba chakula.
Sawa sawa. Wewe ng'ang'ana, choko tatulia.
Usiogope, ni salama. Mimi ni rafiki mzuri kwako. Kuna upepo mzuri sana hapa. Kwanza naomba nikushukuru kwa msaada wako. Naitwa Eunice. Unaweza kuniambia unaitwa nani? Sawa. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu. Mama yangu alifariki alipokuwa akinizaa. Nimelelewa na baba yangu kwanza nikiwa mtoto mpaka hapa nilipofikia. Lakini bahati mbaya babangu alifariki kwenye ajali ya kivuko cha MV Nyerere. Baada ya babangu kufariki, maisha yangu yalikuwa magumu sana. Nikawa mtoto wa mtaani, muokota makopo. Ndio nilikuwa napatia riziki yangu. Hapa hapa ndo napata chakula, hapa hapa ndo nategemea kila kitu. Nikipata sawa, nikikosa penyewe napo ni sawa. Unaweza kuniambia kuhusu wewe? Unaonekana huongei. Vipi, tunaweza kuwa marafiki? Sawa. Naona naongea hata unijibu. Basi mimi naenda.
Poa mzazi. Hey, muziki sio slow motion mwanangu. Mimi najikataa ujue. Hapo mimi nishapigika mwanangu.
Naomba tuondoke wote. Aha, kumbe unaishi hapa. Sasa mbona nyumba yenyewe mbovu, madirisha hamna, milango hamna, alafu mazingira yenyewe sio rafiki hata kidogo. Alafu wewe unapikiaga wapi wewe? Make hata jiko huna, eh? Ah, ulagi. Vipi ndugu zako wako wapi? Au una ndugu? Okay. Kama unaishi hapa, basi tutaishi hapa wote. Maana kama unavyojua mimi sina baba, sina mama, sina tegemeo lolote hapa duniani. Na wewe ndo rafiki yangu mkubwa na kutegemea tutaishi hapa hapa. Na mimi sina pa kuishi. Alafu njaa kweli, alafu hata makopo sijauza. Sijui hata nitakula nini. Hata sijui. Wow, mkate. Wow. Rafiki, mimi naenda zangu kuuza makopo, nitakukuta.
Wayoni.
Hivi unaongea? Ah, kumbe unaongea.
Sasa mbona ulikuwa kimya?
Mimi naongea mbona?
Sasa ulikuwa unanichunia muda wote, nilikuwa nakuongelesha hata uongei.
Kawaida tu.
Niambie.
Umemkaje lakini?
Mimi nimeamka salama tu.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Nami pia niko poa. Na kila siku niko poa. Kuuliza kitu? Hivi umewezaje kukaa na mimi bila kuniogopa? Angali wengine mtaani wote wanikimbia.
Kwa sababu nimeona wewe ndio mtu sahihi kwangu. Na pia nilishangaa kuona chizi kama wewe mwenye moyo wa huruma sana, ambaye unaweza kumsaidia mtu yeyote yule anapokuwa katika matatizo. Kwa kweli moyo wako ni wa kipekee sana.
Unajua hiyo ni mara mbili sasa nikikuona ukifukuzwa na wale vijana. Hivi unaweza kuniambia tatizo nini?
Siku moja nilipokuwa katika mizunguko yangu nilikutana na kijana mmoja alikuwa akikimbizwa.
Poa vipi?
Poa.
Umependeza wewe.
Kawaida.
Mbona unajibu kwa nyodo sana? Fahamiane basi.
Nikufahamu ili weje au unifahamu nikusaidie nini? Kwanza nisaidieni katika maisha yangu wewe, hata kama ukinijua. Unajua wewe unashoboka shoboka tu. Kwanza natia kiwingu tu hapa.
Wapo kulinga lakini sio kama wewe hapo unalingia nini wewe?
We mpumbavu nini? Hebu jiangalia kwanza jinsi ulivyo. Unashoboka shoboka tu unanishobokea. Nimekuita hapa au umetumwa? We mshenzi nini? Mwangalie bichwa utafikiria fuvu la mbwa, mshenzi mkubwa wewe, malaya usiyekuwa na leseni.
Umeitwa hapa mezani? Si kiwingu chako umekileta tu hapa, umejiletaleta tu. Kuna mtu aliyekualika katika hii meza? Lione mimacho ilivyo kama ya paka.
Kwa hiyo unaninyea sio? Wewe mtoto wa kike tunakuja kunitukana mimi unaninyea, unakunya afu unapaka kwa Mungu. Unanijua vizuri wewe?
Nikujue nani?
Inaonekana wewe mgeni mtaa huu. Ulize wenzio huko mimi mavi nishapaka sana kitaa chote hiki wananielewa. Lakini wewe naona sasa unakuelekea unanitafuta kesi.
Yaani hao wanaokuelewa hao ni hao hao, sio mimi, ni hao hao. Hebu muone jinsi ulivyo. Eti unanijua vizuri, utanifanya nini wewe? Unajiona gangster hapa mjini? Akati mtu mwenyewe ovyo, sidhani hata kama ushakula wewe kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi unajipitisha pitisha tu. Sema utafuta hela ya kula hapa, unalandalanda tu mitaani una lolote.
Ah, unajikuta Beyonce. Sasa mimi nataka nikufanyie kitu ambacho utakuja kufa bila kunisahau. Kila ukilala lazima uniote sura yangu hiyo. Mpaka unakufa unakuwa unaiona sura yangu hiyo.
Kukuota hiyo kwio.
Nakufanyia vitu kibao utakuja kujuta.
Hebu fanya hicho kitu kama ni mwanamume kweli, kama unajiamini. Eti unifanyie kitu kibaya, unifanyie kitu kibaya wewe huyo. Wewe huyo. Sijawahi kuona, hawezi akatokea mtu akanifanyia kitu kibaya hapa. Mimi ni kitu kingine, umenielewa? Muone jinsi ulivyo, huna hata haya.
Sikiliza wewe malaya. Mimi waga sipendi kuongea kwa maneno na kufanyia reaction. Nitakufanyia kitu utakuja kunisahau mpaka unakufa. Unaingia kaburini sura ya kwanza kuiona ya kwangu shomileta mkubwa wewe.
Hivyo vitu vibaya kawafanyie hao hao uliowazoea, na usio unashobokea shobokea tu watu usiowajua. Usio unajilopokesha lopokesha tu mineno usioijua kwa watu usiowafahamu, naelewa? Mtu mwenyewe unanuka tu kama ngili. Mtu mwenyewe jiangalie kama nguruwe umekaa kaa tu una hata haya, mwana Isaya mkubwa wewe, mpumbavu wewe, lione likinyago hili. Hivi ulishakutana na lile lipaka lililogongwa hapo likakaa kama wiki hivi linalotoa harufu? Wewe ndo ni zaidi ya hilo.
Unajua nini wakubwa? Yaani kati ya siku mbaya ilikuwa ni jana muuni wangu.
Bofonga, bofonga. Tokea nini mzee?
Yaani jana uwezo amini mwanangu na kimarai cha Kinyaturu mwanangu nimekutana nacho pale hivi maskani kwetu pale. Pale unakwenda kutulizia mawazo, si unajua tena. Jana kwa ile si mwanangu. Sasa nikaingia pale kwenda kuchukua mbili tatu hivi, nikamuona mara fulani wa Kitaturu hivi nikaanza nimuibukie.
Sawa sawa.
Mwanangu kapaka kaninyea kisenge.
Unazinguliwaje na mwanamke mwanangu?
Kaka yule demu kapaka kaninyea kinoma.
Afu unaelewa elewa chama letu halijawahi kushindwa kitu. Unaona sasa mtoto wa kike ana kuzinguaje?
Sheria kaka, sheria. Mimi nimchukulia fresh kwa sababu gani? Mimi najua chama langu lipo, waoni wangu haiwezi kukubalika muuni unazinguliwa na kimara fulani hapo nyewe mkakaa kimya. Nikasema ngoja nikutane na waoni wangu niwapange tuje tunafanyeje.
Unajua ni bwana Messi hajui vitu gani watu wanafanyia mademu wapuzi kama yeye.
Nakubali.
Sasa kama amelianzisha sisi tutalimaliza.
Oa, tunamanya vizuri manzi.
Namuelewa kaka.
Anapopatikana chimbo lake.
Paka maskani ujue.
Kona zote.
Mule mule.
Asere ni wa kumfanyia. Unaona? Kuna dogo mimi niko naye sawa? Yule dogo namuelewa ile ile. Taongea naye alafu nitamdirect aje kwako ili mkamfanyie show.
Alafu sikia, watu mnabonga sana bila vitendo.
Yaani kinachotakiwa ni kumfanyia kweli. Yaani kama ni show ya maana, sawa? Inatakiwa mtoto tuelewe sini ya kina nani, iwe zaidi ya pale.
Wewe tulia.
Mshike vizuri, mshike vizuri.
Tulia. Pita. Funga. Wanaume.
Funga. Unamtema mwananchi sima picha picha. Chama hawana hili.
Unaikumbuka.
Angalia uzi Angalia kule.
Nauliza wewe.
Unamkumbuka?
Dogo njoo.
Waambie basi.
Akizingua sana mnase vibao atulie.
Na nyumba kudungwa sasa.
Sikiliza. Kazi yako iko poa, sawa? Siku nyingine ikupa mchongo
Tunataka choo cha kike.
Ndio kwa kwamba dunia ina
fanya kweli kama
Hizi sura sijui dada.
huruma.
Wewe tulia wewe.
Laiti ungejua
hapa mpunga huko dogo.
usingefanya ujinga uliofanya.
Huwa sifanyi vitu vya kuremba remba. Pata huwa.
Sikia.
Kama kawaida.
Leo jeuri yako
Tulia wewe.
Poa. Ndio yeye huyo.
ndio hii.
Sheria sheria.
Usiniangalie. Issue inayotakiwa ni kwamba anatakiwa ajue kuwa hapa amefuata nini.
Nakubali, nakubali.
Ndio.
Na yupo kwa sababu gani.
Tuweze muda.
Unaona?
Tusipoteze muda Jeo.
Hebu muhamisheni kule.
Ndio.
Kaa kimya.
Askari, hii ndio siku yako ya kuzalilika. Na ndio utakumbuka siku uliyozaliwa na tarehe yote. Oh, unyambie?
Naam.
Kama kawaida za kwetu.
Tulia wewe.
Huyu inatakiwa tumdhalilishe. Na mabinti wenye jeuri kama hawa sisi ndio tunawanyoshaga.
Polisi.
Unaelewa hiyo?
Wewe piga kelele. Hata
Poa. Fungeni vitambaa. Inatakiwa mlijue hilo.
Ndio.
Poa, kama kawaida, kama kawaida.
Ndio. Cha maliza hapo.
Changamka mwanangu.
Sio
Vizuri. Na kilema basi.
Mkiza pesa wewe.
Hii ndio dawa ya mabinti wasiojielewa kama hawa.
Halo? Safi. Mimi mzima. Video? Aya, pamoja basi niwashe data. Aya. Ha? Jasmini? Jasmini huyu huyu naimfahamu mimi. Hapana. Haiwezekani. Lazima niende kwao.
Asante.
Karibu ndani.
Hata sina haja kuingia ndani. Jasmine, wewe ninayekufahamu, rafiki yangu kipenzi, kweli? Yaani umefanya ushenzi wote huko mitaani mpaka kwenye mitandao. Siwezi kuamini. Yaani mpaka unadhalilisha wanawake kwenye mitandao Jasmine. Jasmine. Kwani subiri nikuonyeshe pumbavu wako uliofanya. Sio wewe?
Stella, tuingie ndani tuongee.
Mama nimekwambia sina hata haja ya kuingia ndani kwenu mo. Umenisikia? Sikia nikwambie. Yaani mimi kuanzia sasa hivi mimi na wewe urafiki unaisha hapa hapa. Usinipigie simu, usinitafute. Futa namba yangu na mimi nafuta namba yako. Yaani wewe mwanamke, yani umekuwa mwanamke malaya. Yaani mwanamke mtoto wa Kiislamu kabisa unakuwa hivyo. Yaani bwana, yani ukatota una ushungi. Yaani mara mia tu mama, kwa heri.
Huyu inatakiwa tumdhalilishe. Na mabinti wenye jeuri kama hawa sisi ndio tunawanyoshaga. Unaelewa hiyo? Fungeni vitambaa. Inatakiwa mlijue hilo. Hii ndio dawa ya mabinti wasiojielewa kama hawa. Vipi James, mbona lesi wapi?
Brother, nisikize nikwambie. Sikutegemea kama unaweza ukafanya ujinga kama ule. Yaani upumbavu, ujinga, uliokisiri kabisa hata kidogo.
Wanikosea heshima ujue.
Sio kukukosea, ulichokifanya na wenzako nimekiona chote.
Mimi kaka yako unaniita mshenzi.
Mwanzo mwisho upumbavu wote mliofanya. Unadhani sijaangalia?
James, hizo kauli zako sizipendi. Habari ya kuniambia upumbavu mimi ni kakako, unasikia?
Sikiza nikwambie, sawa? Nilijua brother nimekuacha kwa nyumbani.
Hizo kauli zako.
Nimekuja kurefresh mind.
Hizo kauli zako.
Nisikilize kwa makini, nisikilize. Sitaki basi unibishie. Sitaki, nimeona kila kitu. Usinibishie. Brother, nisikilize. Tunavunjana heshima kwa hivi. Sifumbii macho. Nimeona upuuzi wako wote uliofanya na wenzako na wapumbavu wenzako, wavuta bangi wenzako.
Umeona nini? Nini upuzi gani uliouona?
Nikajua kwamba nimekuja nyumbani hapa hivi ni refresh mind.
Upuzi gani uliouona?
Na kutana vitu vingine vya kupumbavu. Ngoja nikwambie. Ushahidi wote huu hapa hivi brother. Tusibishane. Huu hapa hivi.
Kitaeleweka. Nakwambia kitaeleweka. Na wajinga wenzio, wavuta bangi wenzio.
Niachie.
Uko wapi? Pasta mtaani dogo ametoka na flash hapa, amechukua kila kitu tulichorekodi. Haya fasta mumpate yeye ama flash. Makeni.
Dada samahani. Sikia, nitunzie mzigo wangu, nitunzie basi dadangu. Nitunzie tu mzigo wangu. Sikia, afu usiuze sawa? Nakuomba nitunzie hii hapa hivi hapo. Usiuze dadangu. Nitunzie mimi nitakutafuta dadangu. Hii hapa. Ndio kuta mzigo wangu.